Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na tuzo nafikiri zaidi ya 12 toto ukizijumlisha kwenye ligi CRDB kule, ukija kwenye ligi ya wanawake ni zaidi ya tuzo kama 12 13 hivi tumeondoka nazo. Tumekuwa na usiku mzuri kama Young Africans na tukio zuri, na nilikuwa nawaambia wenzenu kama wangeweza kuedit kwa wakati huu, hizi ndio TFF Yanga Awards, kwa maana ya jinsi tulivyozitawala hizi tuzo. Kila ukiingia mtandaoni sasa hivi, tuzo moja 4 Yanga, tuzo moja 4 Yanga, tuzo moja 4 Yanga. Kwa hiyo kama mzungu anakuja anaweza akauliza, is it TFF Yanga Awards? Anaambia yes, au ni Yanga amechukua tuzo nyingi. Kwa hiyo tume deserve kupata tuzo hizi na naamini tulistahili zaidi. Lakini tunashukuru kwa tulichokipata, na next season nimetoka kuahidi wenzenu kikosi bora cha msimu. Alima, usiende mbali bana. Kikosi bora cha msimu ndio kitakuwa kikosi bora cha Yanga msimu unaofuatia inshallah.
Consistency hiyo.
Hiyo yani tunataka hii msimu, si umeona hapa goalkeeper katoka Tanga, beki kulia yao, kati wawili Yanga, kushoto ndio tumaini pekee la sold out yao, wametoa mtu mmoja huko. Kote hamna tena mtu.
Ni Yanga pekee.
Humu ndani kauzulia mtu mmoja tu wa Makolo, mmoja tu. Captain Mohamed Hussein, mchezaji namheshimu sana mimi.
Ndio.
Yaani katika wachezaji na waheshimu Tanzania ni Mohamed Hussein Tshabalala. Amekuja na suti nzuri kweli kweli leo kuchukulia tuzo ya kikosi bora cha msimu, beki ya kushoto. Kwa hiyo msimu ujao tunampunguza tu yeye. Either hapa anaingia Boka au Kibabage, tunafunga. Hapa golini hapa Diarra atarudi inshallah, alafu tunachukua timu yote inakuwa ya kwetu. Pale namba 8 ameingia nani? Tunatoa, anaingia Pacome Zouzoua pale. Yaani timu tutaienea yote ya kwetu. Hapa bado kuna Duke Abuya, kuna Maxi Mpia Nzengeli. Taifa wafikirie kutoa na sabu na tuzo za akiba. Bado tuko wengi msimu ujao.
Sawa sawa. Pengine tuzo hizi zinawapa chachu kiasi gani kuhakikisha pia Young Africans inaendelea kufanya vizuri msimu ujao?
Tuzo hizi ni mwendelezo wa tulichokifanya last season, lakini pia ni matunda ya kazi nzuri ambayo management ya Young Africans, technical staff, wachezaji na mashabiki tumeifanya kwa ujumla kwa msimu mzima. Imetulipa na leo tumepata matunda yetu. Fatuma upo? Giza wewe, sijakuona ndugu yangu.
Stephane Aziz Ki akiwa na Hamisa Mobetto tumeshuhudia naye pia akichukua tuzo ya MVP. Unazungumziaje hili?
Azizi amechukua tuzo zote leo humu ndani. Si ndio bana? Kachukua tuzo zote. Kachukua tuzo ya MVP, kachukua tuzo ya goal, nini? Goli nini? Top scorer, kachukua tuzo ya gani nyingine? Kiungo bora, kikosi bora, na kamchukua na Hamisa.
Kikosi bora.
Kachukua zote. Usiku mmoja huo. Stephane Aziz Ki tuzo 5. Yule mwanaume.
Hatari. Kinachoendelea sasa hivi
Mohamed Hussein Tshabalala yule pale.
Chama na Pacome tumtegemee nani pale katikati pale kuchukua tuzo msimu ujao?
Wote wanachukua oshe.
sasa, kilichopo sasa hivi ni maandalizi kuelekea siku ya mwananchi.
Siku ya wananchi, yes.
Ndio.
Tuna leo mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, 90% ya tiketi zimeshanunuliwa. Tumebakisha 10% tu ya tiketi ambayo tunaamini kesho inshallah, kwa sababu kesho ni siku ya dua, ni dua ya kitaifa ya Yanga. Kwa Dar es Salaam tutaisoma makao makuu pale. Mikoa mingine itasomwa kesho. Kwa hiyo tunaamini kwenye dua hii ambayo imejikita kwenye mambo mengi ikiwemo kuwaombea wachezaji, viongozi, makocha, kuombea sisi mashabiki, kuwaombea waliotangulia mbele za haki. Alafu tukimaliza dua hizo njema tunaanza dua za roho mbaya, kuwaombea watu mabaya, watu waumie, watu wafanyaje, nafasi ya tatu ashuke ya tano, yote tunaenda kuyaomba kesho hayo.
Sasa hiyo roho mbaya imepitiliza.
Sasa ndio msimu huu umetaka hivyo. Kwa hiyo na sisi tunakwenda maalum kesho, tunanuia na waitu aliyekuwa nafasi hii aje nafasi hii. Kwa sababu tumeona kumtoa Champions League kumleta kwenye shirikisho bado anapapatika. Msimu ujao tunamtoa hapa tunamleta huku kabisa. Empty.
Asishiriki kabisa. Unaambiwa ukimwambia wao basi.
Sisi Yanga ndo tunaamua. Sisi ndo tunaamua Yanga Kolo aende nafasi gani. Kama tulivyoamua msimu huu nafasi ya tatu na atakwenda nafasi ya chini zaidi msimu unaoanza inshallah.
Msemaji, vipi kuhusu ukataji wa tiketi wa wananchi? Walikuwa wanasimangwa jana, wakawa wanasemewa supu. Kwa supu wanawahi, lakini kwenye tiketi.
Bana, kwanza nikuelezee hili vizuri kwa picha kubwa ulielewe. Sisi tulizindua wiki ya wananchi hamasa zake Jumatatu. Lakini tiketi tulianza kuweka wiki mbili zilizopita.
Hatukufanya hamasa yoyote kwa sababu timu ilikwenda Afrika Kusini. Afrika Kusini tulipokwenda tulikuwa na mashindano haya mawili. Tumecheza Mpumalanga, tumecheza pia na Toyota Cup. Kule tukawa tuna kipengele cha kufanya pia promotion, sababu kwa Afrika Yanga ndo timu kubwa zaidi kwenye mashindano yale. Alafu kwa kuna Augsburg. Kwa Augsburg akawa anatangaza mashindano Ulaya, Yanga tunatangaza Afrika. Tumefanikisha hayo, tumerudi na kombe nyumbani. Sisi nashangaa watu wanashuka airport pale, wanashuka na mabegi, hamuwaulizi mmetoka wapi. Sisi tumeshuka na kombe pale airport. Tumekuja nalo, tumekuja kufanya uzinduzi wa wiki ya wananchi. Tumefanya uzinduzi Jumatatu, hamasa yake leo 90% ya ticket zimeshamalizika. Sasa hawa ambao wamepiga piga kelele wakasema mambo ya supu na nini, mimi nataka niwaambie na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, muwe na kumbukumbu. Hii supu hii haijakuja kwenye trending kwa bahati mbaya. Hii supu kuna mahala imeanzia. Sisi na waitu kunywa supu tulianza baada ya kumkanda mai wetu goli 5. Yaani haikuanza tu from nowhere. Tulianza baada ya kumshona mai wetu goli 5, tukaenda kumnywa supu. Kwa hiyo hichi kitu kinafanyaje? Kinawauma. Na ukiona sasa kutoka sasa hivi mtu anastarehe sana supu, yani kidogo supu, kidogo supu, ujue mtu kamisi mtu wake. Na mimi nitumie fursa hii kuwaambia tutakutana sio mbali, ni tarehe 8 tu.
Tarehe 8 sio mbali.
Bado siku 6.
Kwa kelele hizi bila shaka yoyote wametumisi. Yaani mai wetu katumisi. Ana hamu tumnywe tena supu. Tutamnywea supu kama kawaida.
Wamesajili
Sheikh, hata wewe unaweza kusajili laini yako ya simu. Kila mtu anasajili.
12 wapya.
Tunakwambia watu wanasajiliwa shule za msingi, wanasajiliwa vyuoni, wanasajili namba za simu. Kila mtu ana usajili wake anaofanya, inategemea. Kwa hiyo sisi tunawaambia tumewasikia, mna hamu na sisi, sio mbali. Tarehe 8 tutanywa tena supu nyingine. Ila kwa wiki hii Jumamosi kama kawaida. Na supu la Jumamosi ni supu la mkomoe. Sasa tunakulinywa hili. Tunalipikia pale, hili supu mkomoe hili. Tunaweka mpaka pweza mule la Jumamosi. Mabakuli makubwa makubwa hivi Jumamosi. Kwa hiyo na kama kawaida babu, kama tutakavyo, yani si supu tunayo na tunatamba nayo. Tutajaa na hapo mnavyoendelea kuhoji supu na Jumapili tena asubuhi tukanywa supu kwa Mkapa. Yaani mnavyozidi kuzungumzia mnazidi kunihamasisha. Kwa Jumamosi ni supu ya kujipongeza.
Ng'ombe wangapi?
Ng'ombe 20 wametoka Jumamosi. Na sio ndama, ni ng'ombe wenye manundu hapa wale. 20. Nimefanya mawasiliano hapa na sponsors wetu wengine, yes.
Wasukuma wanaita zagamba.
Jumapili pia ikiwezekana tunywe tena supu kwa Mkapa. Alafu baada ya hapo tunasubiri tarehe 8. Sababu si ametumisi. Yaani ukisikia mtu supu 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 ujue kamisi mtu wake huyo. Mwambie tuko mbali. Wewe siku ngapi?
6.
Avumilie kidogo. Tarehe 8 ngoma inakuja, tutakutana.
Tumemwona Harmonize atatumbuiza katika tamasha lenu. Kwa nini Harmonize?
Tumemchukua kwanza Meja Kunta, msanii namba 1 na bora zaidi wa Singeli kuwahi kutokea Tanzania. Tumemtambulisha leo. Kesho pia tunakwenda kutambulisha msanii mwingine. Hivi sasa bado.
Dulla Makabila.
Kesho nani?
Ya tayari.
Dulla Makabila.
Sisi hatuwezi kufanya kazi na Mdala huyo.
Diamond Platnumz.
Amdala. Kesho msanii mwingine tunamtambulisha. Yaani tuna sasa hivi tunapokea simu nyingi. Kuna msanii mmoja kutoka timu moja huko wamemkataa, akatupigia simu analia na naomba.
Si ndo Dulla?
Dula atakiwa aende Mashujaa Day. Inafanyika tarehe ngapi? Lake Tanganyika. Yaani Dula kwa sababu amekosa pwani, kakosa bara.
Amekosa bara na pwani.
Bara la pwani.
Mbinguni hayupo, ardhini hayupo. Dula amehenga katikati. Kwa hiyo bwana Dulla Makabila, Mashujaa Day. Kigoma. Pana kusubiri kaka. Huku Dar es Salaam tayari ushachafua kaka. Maji ya kuoga kaenda kutia miguu kwanza.
Hadi mmechukua wachezaji.
Hapa ogeki huyo sasa. Sabaa kutoka Wasafi, usiulizie pembeni.
Hadi mmechukua wachezaji, hadi wasanii wao kwa kutumbuiza kwa pia na
Mmebeba.
Hakuna mtu anapenda kujiatachi na vitu vibaya, Sheikh. Hakuna mtu anapenda kujiatachi na shida. Meja Kunta ametupigia akatuambia, mimi kwa uwezo wangu nilistahili kuwa mbali mno. Meja amejipima yeye na Mdala, kama Mdala ipo chini. Mimi kwa nini Mdala Yanga mnampromote? Naombeni mimi msanii bora nije kwenye timu bora niva. Umeona kaja leo tu. Leo tu siku ya kwanza Meja kabeba medali. Siku ya kwanza kabeba medali. Amdala kaenda kwa balawama kule. Kabeba lawama za kutosha, yani watu za kutosha.
Sasa hivi ana force na nyimbo katoa, tuambia hatutaki.
Asi mngemuonea huruma lakini
Kaimbie kwenu. Ah, Yanga irudi nyuma. Ushasikia daima mbele wewe. Maana yake ndio yani sisi na Mdala tushamalizana. Bwana Mdala sisi na wewe ndo hivi yani tushanawa mikono. Kigoma leka dutigite Mashujaa Day. Wai nafasi. Mwanangu kweli, lakini hii ni kazi shekhe. Mimi huku saizi niko na Meja Kunta, top artist wa Singeli namba 1. Mimi nitaka nimfikiria Mdala. Sasa wewe aungae kakimbia kwa Rastafari wenzako wamemkimbiza. Maana aliona bana Rasta aende kuungana na kikundi chake cha Rasta. Wamemkimbiza hawa amigo, wametoka huko wamemkimbiza. Haya kaenda kujiimbisha huko. Kujiimbisha. Sasa atumie muda kufikiria kama azungumzie dagaa, azungumzie sio migebuke. Yaani aanze kuwa mbunifu ili mashujaa wamchukue. Wewe unafikiri bila mashujaa Amdala na kuimba wapi?
Na Waha wanapenda singeli.
Sasa tutaenda kuwarusha huko. Maana sisi tarehe 4 tushafunga kwenye Singelia. Tushafunga yani Amdala, maana unajua anatumia sana message. Kaka tufanye jambo. Fanya kazi nimerudi, urudi wapi? Urudi wapi Amdala? Huko huko.
Ulipotea.
Yaani nimeshamwambia maji ya kuoga tanguza miguu. Kwa hiyo ameshachafuka. Ni ya kumwaga tu hayo.
Surprise.
Vipi kuhusiana na Rasta?
Rasta ni tarehe 4 nimemwambia Benjamin Mkapa kutoka Europe. Tutamuona pale Benjamin Mkapa.
Hiyo ndo surprise.
Huyo mnayemwaza ndo huyo huyo, hamjakosea. Na nimetoka kuambia wenzenu, Rasta huyo mkimuona iye siku moja kabla, nyie wote waandishi na mashabiki wataingia kwa Mkapa, mje nyumbani mnipige makofi. Yaani kila mmoja mmoja. Mkimuona tarehe 1 kabla ya sisi huyo Rastafari, nyie waandishi na watakaoenda uwanjani wote mtoe kwenye mabasi, kwenye makosta, mtembee mje kwangu mnipige makofi. Mtamuona Jumapili ndo mtamuona exclusive.
Kwa hiyo mmeenda kuvunja
Ally Kamwe, status ya Baleke ikoje?
Status ya Baleke ameweka mnyama nafikiri. Status yake unaulizia? Si status.
Ni mchezaji wa Yanga, sio mchezaji wa Yanga?
Ah, najua status ni kuangalizia. Nimeona ameweka mkewe hapa. Ehe. Yaani Jumanne.
Mchezaji wa Yanga sio wa Yanga.
Na namba ya mkewe kumbe.
Kaweka picha ya mkewe. Unamuona huyu mwandishi? Kaulizia status akamweka mkewe. Jumanne Baleke ni mchezaji halali wa Yanga na alijitambulisha mbele ya wazungu kwa mara ya kwanza duniani. Jumanne Baleke itambulisha kwenye mechi.
na akafunga.
Sio kawafunga wazungu.
Hivi kwa nini mkumtambulisha?
Kajitambulisha mwenyewe kwa wazungu, sasa tutambulisha nini tena shehe?
Lakini yale umekuwa ukikana awali kwamba si mchezaji wenu.
Jumanne Baleke mchezaji wetu. Mimi nimekaa na Juma, mimi nimeshamkaa na Jumanne mimi.
Aliwafunga Augsburg.
Huyo sisi hatumjui sasa. Mimi huyo jani simjui. Jumanne Baleke ni wa Yanga na tulimpanga na wazungu, akaenda akajitambulisha, tulimtuma tengeneze content tujitambulisha, akasema poa. Kwa wazungu kajitambulisha. Kila mtu nchi nzima Jumanne, Jumanne yule pale. Huyo mwingine si hatumjui.
Kilifanya kuchelea kutambulisha Jumanne.
Tulipanga sisi tambulishe kwenye mechi shehe, hamna kichoelewa, mpango mkakati, tambulishe kwenye mechi.
Kwa ni mpango mkakati.
Jumanne ana uchu kweli kweli. Yaani Jumanne amemwomba kocha ikiwezekana apumzike tarehe 4 ya tarehe 8 aanze.
Wanasema Jumanne ni mlafi wa magoli.
Yaani kaomba apumzike tarehe 4 ili tarehe 8 awe fiti. Jumanne Baleke. Yeah, Jumanne. Jamani, tenga pumzike na Halima sasa.
Salimia Halima bwana.
Halima njoo njoo njoo.
Atusalimia hata kidogo bwana.
Tanzania muone.
Ally Kamwe, Aziz Ki kaja na Hamisa. Wewe umekuja na Halima.
Halima.
Utambulisha Halima.
Hebu tuambie kitu tutambulishe.
Huyu anaitwa Halima.
Tutambulishe.
Utambulisho wako umeishia hapo.
Utambulisha utoshi msemaji.
Utambulisho mfupi kweli kweli kama maisha yake. Da.
Kwa kweli. Kwa maisha ya Halima ni mafupi kiasi.
Halima mafupi sana. Halima bana, huyu Halima utambulisho wako umeisha.
Tambulisho nini? Ah, bwana bwana bwana.
Halima mwenyewe anasubiri utambulisho wake, mwenyewe anasubiri
Ututende
Eti unasubiri utambulisho?
utambulisho wake.
Ali naona kajichora.
Unasubiri? Ichora ina sikualika.
Kajichora hii kamwe au?
Hii hamkualikwa, hii kimya kimya.
Ah, sio kamwe.
Bana, good night.
Hii ina kumbe.
Acha sasa tukapumzike.
Basi hata atusalimie Halima.
Na Halima.
Unaweza kusalimia kidogo?
Atusalimie tu.
Salimia kidogo.
Tusalimie tu.
Salamu alaikum.
Haya, muulize swali.
Wa alaikum salam.
Unasikia bana?
Halima wewe.
Faraja sana.
Kwanza hapo unapata kuelewa lugha eh? Kwamba huyu kaja tumegonga. Unajua mimi nimeteswa sana hapa.
Ndio yeye.
Hii countrywide.
Amekutesa sana.
Hii countrywide. Nimekutana na wale nani wale siji wengi mno.
Wengi sana na wamekula nauli.
Kwa sasa hivi watu hawa countrywide. Wamenipasua sana kichwa. Ndio wale muimba zombi sijui ndio wale. Kwa hiyo sasa hivi hebu ongea tena kidogo. Ongea, muulize.
Halima, unajisikiaje kuwa na Ally Kamwe?
Faraja sana.
Faraja sana.
Ile lafudhi.
Tafuta mtoto wa countrywide, faraja sana hilo neno. Unaipata?
Hapana.
Hamna, wewe unajisikiaje kuwa na Ally Kamwe?
Halima, mchezaji gani wa Yanga wewe unampenda sana?
Utasikia nzuri. Hamna faraja sana. Taje tu mimi, usipate shida.
Ally Kamwe.
Safi.
Wewe sio mchezaji.
Sio mchezaji, nimesema mchezaji.
Sasa unajua anachezaga wapi shehe?
Nimesema wale ambao sisi tunawaona. Wewe tukuone lakini.
Ali anacheza na